The Mavic.
Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our
Fupi, lakini naomba tusimame tumshukuru Mungu hata kwamba tumeingia nyumbani mwake. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba wa mbingu na nchi. Asante Bwana kwa wema wako mkubwa katikati ya maisha yetu. Hakika tumeuona mkono wako ukitushika kabisa tangu asubuhi hata sasa. Si kwamba tumetenda mema mbele za uso wako, e Bwana, bali ni neema yako tu kwamba tumefika jioni leo. Asante Bwana kwamba umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii, na sasa Mungu tunakwenda kusikia ujumbe wa neno lako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema kwetu akatufundishe. Watu wako wameingia hemani mwako, wanahitaji kukusikia wewe peke yako uliye mkuu. Mimi mtumwa wako ni kama bomba la maji tu, bali neno likatoke kwako, nami nakukabidhi kinywa changu na ulimi wangu, kwamba yale yaliyopaswa kusema kwa watakatifu wako, hayo ndiyo yakatoke kinywani mwangu. La hasha, hujapanga litoke, e Bwana, naomba kurufisha ndani ya mwili wangu lisitoke kwa watakatifu wako. Asante Bwana kwa sababu natusikia kuomba kwetu. Amen. Naomba tukae. Yesu asifiwe. Nimetaka tujikumbushe kwa dakika chache sana, tujikumbushe kwa ufupi sana habari ya ibada, kwa ufupi sana. Mungu atukumbushe kidogo nini maana ibada. Tupo hapa kwenye ibada, na ibada ni ya nani? Nikaona tujikumbushe kwa dakika chache. Ibada tunayoadhimisha sisi ni ya Mungu mwenyewe, na ibada ni hali ya kunyenyekea, ni hali ya kunyenyekea kwako, ni hali ya kunyenyekea kwangu mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunanyenyekea kwenye uwepo wa Mungu mwenyewe kwenye madhabahu. Ibada kwa kawaida inaanzia moyoni mwako mwenyewe. Kuna mwimbaji mmoja amesema ibada njema inaanzia nyumbani, kwamba jinsi ambavyo umeuandaa moyo wako kwa ajili ya kwenda ibadani, ibada inakuwa inaanzia kwako nyumbani. Ibada ya kweli kabisa inaanzia kwenye moyo wako, na kwamba unakuja kwa maana ya kumwabudu Mungu aliye hai, ama unakuja kukesha, kupumzika hapa. Mwamuzi wa hayo yote moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ni kunyenyekea kwa Mungu, ni kumkabidhi Mungu maisha yetu, na kwamba Mungu peke yake ndiye anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli, na kwamba ibada tunakwenda mbele ya madhabahu ya Mungu kwa sababu ndipo mahali penye enzi ya Mungu aliye hai. Ni tendo la kumpa Mungu heshima zote tunazopaswa kumpa peke yake, kwani yeye halinganishwi na kitu chochote kabisa. Kwa hiyo Mungu tunakwenda kwa unyenyekevu kwa maana ya kumheshimu, kufanya ibada iwe takatifu. Ibada kwake Mungu kama nilivyosema ni unyenyekevu, ni kusujudu, ni kumwabudu yeye. Amri ya kwanza kwenye amri zetu zile 10 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa ametuagiza kwenye zile amri, si ndio? Kwa hiyo ibada ni kumwamini yeye peke yake aliye Mungu wa kweli. Na jambo lingine nataka niwaambie watu wa Mungu, unapotoka nyumbani kwako, unapoingia kwenye hilo geti, ujue kwamba umeshaingia kanisani. Na kuna shida moja, tumeshindwa hata kuzimudu simu zetu. Mnajua simu, hata naposema sasa simu zetu zingine ziko sauti kabisa. Unaweza kuona hapa tutakapoendelea zinapiga kelele kabisa kabisa kabisa. Mahali hapa sio kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa sio kwa hivyo. Na mara nyingi unapoingia hapo, hata kama una viatu vile virefu umejaliwa kuvaa viatu virefu ama vya aina gani, ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiona umechelewa, bahati mbaya wenzako wameanza ibada, basi jitahidi angalau kwenda kwa unyenyekevu na uangalifu wa hali ya juu sana. Kwa sababu ukiwa unatembea tu nga nga nga, wanaacha kumsikiliza Mungu, wanaangalia kiatu chako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeshauri mahali pengine tumeandika zima simu, zima simu, zima simu. Sasa sijajua hapa katibu tangazo hujaliweka pale nje. Mahali pengine pameandikwa zima simu, zima simu. Kwa nini uzime simu? Kwa sababu katikati ya ibada, katikati ya uwepo wa Mungu, inaweza kukuita simu kwa mtu ambaye hukutegemea. Fikiri mimi nimeacha pale inapiga kelele simu, alafu nakuta ngere. Sasa kwa wachungaji wa huko hamna shida, lakini kwa sisi tuliotoka kule mikoa ya mbali kule unakuta ngere M-Pesa, imethibitishwa, tunatakiwa ufungue kabisa, si ndio? Unajua ile imethibitishwa huwa ina maelezo mafupi fulani hivi. Kwa hiyo unatakiwa uifungue. Kwa hiyo kama mchungaji au kiongozi wa ibada unakuwa umeshaondoa uwepo wa Mungu pale. Watu wanaacha kumsikiliza Mungu, wanakuangalia wewe unapohangaika na simu, kitu ambacho mbele za Mungu si sawa. Si sawa. Watu wa Mungu, eneo la ibada ni eneo la unyenyekevu mkubwa. Na ndiyo maana wenzetu wale wanaoabudu miungu, wale wanaotambika, sisi wote hapa tulikotoka tulikuwa tunatambika. Hata kama utambiki wewe, ndugu zetu kule wanatambika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama wewe utambiki, umeokoka, ubarikiwe, lakini kule wanatambika. Wanatambika. Wanapoenda kwenye matambiko wananyenyekea, wanatoa viatu, wanakuwa safi. Na kule kuna sheria zaidi ya hizi za kwetu. Kuna sheria zaidi ya hizi kwetu. Ukiona umesimikwa kwa ajili ya kwenda kufanya tambiko, lazima kuna mambo uache zaidi ya siku 2 3 ama wiki, uache kabisa. Nikisema hivyo simeelewa watu wazima? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali pa ibada ni mahali pa kunyenyekea sana sana. Na ibada asili yake ni mbinguni, sio duniani. Ibada asili yake ni mbinguni. Ninaona nikiwapa mistari, naona nikitoa mistari ni kama tutachelewa sana, lakini ukisoma Ufunuo hapa, naomba tusome huu mstari, naomba tusome Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 hata wa 11. Ufunuo, naomba hapa tusome. Atakayekuwa amepaona hapa atusaidie kusoma. Sasa washarika mpaka mkafungua Ufunuo iko mwishoni kabisa kule. Nadhani kipaimara tulishapita, sio? Unaweza kuwa unafungua Ufunuo unaangalia mwanzo. Kule mwishoni kabisa. Sura ya 4 mstari wa 8 hata wa 11. Aliyepaona hapa some. Karibuni.
Nasoma Ufunuo sura ya jina la Yesu. Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. 9. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Amen.
Amen. Habari ya ibada haikuanzia hapa. Ibada takatifu ilishaanzia tangu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni jambo la mtu binafsi. Yaani hata kama uko mke na mume, mnapokuja kanisani usemage ninakwenda ibadani. Usiseme tunakwenda. Hata tulipokaa hapa, mahali pengine nijaribu kusema kwamba usilinganishe imani yako na ya jirani yako. Usijaribu kufanya makosa aina hiyo. Ibada ni ya kwako.
Ulivyojiandaa moyoni mwako ni wewe. Na ndio maana kuna lile neno linalosema wengine watakuwa wawili shambani, mwingine atatwaliwa, mwingine ataachwa. Hata saa hizi Mungu akiamua tu kutuondoa hapa, tupate kaneema hapa kwa kwamba tuondoke hapa kwenda mbinguni, kuna wengine tutabaki, lakini wote tuko ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ni ya kwako. Unyenyekevu kwa Mungu ni wa kwako. Hauhitaji kufanya mazoezi kwa mtu mwingine, hapana. Kwa hiyo ibada ni ya kwako. Unapokuwa ibadani, uwe na jambo moja tu la kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu yako kuhusu Mungu unayemwabudu. Unafika kwenye ibadani unakuta mtu ana chat. Yaani hizi simu kubwa zenyewe wakubwa wetu hizi ndio taabu zaidi. Unakuta amefungua mule YouTube, anaangalia malumbano ya vyama, malumbano ya nini. Huku tunahubiri, tunatoa na jasho, misitu imesimama, lakini kuna lijitu hapa amekaa hapa anapiga tu soga, anaangalia, ase Chadema imechachamaa, ana scroll. Sema hey, alo pole pole, ametikisa nchi pole pole. Tuko ibadani. Aise, tuachie bwana ibada yetu, nenda kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada inahitaji unyenyekevu, inahitaji utulivu. Haihitaji kuwa na mambo mengi mengi ibadani. Haihitaji kabisa. Watu wa Mungu, swala la ibada kama nilivyosema mwanzo ni kumheshimu Mungu, kumtii Mungu na kuwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu wa nje, lakini pia wanyenyekevu wa ndani. Sio tu unyenyekevu tu wa nje, unyenyekevu na wa rohoni pia. Sio tu unyenyekevu wa nje. Lakini ni itikio la upendo wa Mungu, ni itikio letu kwa Mungu kwa sababu yeye alitupenda. Kwa hiyo itikio la kiimani, itikio la kiimani, Waebrania 11:6, itikio la kiimani kwamba tunakuamini wewe Mungu uliyetuumba. Tumekuja nyumbani humu tukiamini kwamba Mungu upo, tunaleta haja za mioyo yetu. Yaani uwe na imani hiyo. Kinyume na hapo hatuwezi kuwa tunafanya sawa. Mtakatifu Agustino alisema hivi, umeniumba kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo mioyo yetu haiwezi kuona raha isipokuwa katika uwepo wako Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu kutuumba sisi pia ni pamoja na kwamba tumwabudu yeye. Tusiabudu miungu mingine, tusiabudu vitu vingine vyovyote, tumwabudu yeye peke yake aliyekuwa Mungu mkuu. Kuwepo katika uwepo wa Mungu ni amani kwetu. Watu wa Mungu, ninaomba ibada ibebe kwa nafasi ya pekee sana. Ibada ibebe kwa nguvu zako zote. Ibada iandae. Katikati ya kuiandaa ibada tunafunguliwa. Katikati ya kuiandaa ibada tunabarikiwa. Ninaomba unyenyekevu wa hali ya juu sana kwenye eneo linaloitwa ibada. Sana. Tuache mazoea yale ya kuja. Unakuja umeweka na mkono alafu unafanya hivi ibadani. Hapana. Hata kama una nguvu kiwango gani bwana, tafadhali. Hapa naomba uwe mpole tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una nguvu, una aina ya maisha sawa, lakini hapa usituwekee mfuko wewe unakuja unatufanyia hivi humu. Hapana. Tunapofika pale, unyenyekevu mkubwa kabisa. Ikabili madhabahu ile pale kwa moyo wako wote. Kaa chini, usikilize Mungu anasema nini kwako. Halafu mwisho wake Roho Mtakatifu atakwambia jambo katika ibada ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na unyenyekevu kubwa. Hapa mahali ni patakatifu papatakatifu. Na hiyo mnaelewa vizuri watu wa Mungu. Na ndio maana huwa tunawashauri kwamba hata ile ya kutoka toka, unajuaga wengine wanatoka kuangalia simu tu. Hivi mnafikiri hatujuagi wale washirika tunachokifanyaga huko ndani? Yaani hatuwezi tu kupiga kelele kukuita kwamba njoo hapa weka 1000 hapa alama, hatuwezi. Lakini ukweli mtu mwingine anashika ile simu, amepiga mnani hapa, anachomoka. Anakwenda kule, anachati, anaongea, anarudi anaweka. Anakaa dakika 10 mtetemo tena, anachuja, anarudi hamna, akatoka. Hapatakiwi hapo.
Mwisho wa siku unaondoka kama ulivyokuja. Halafu Mungu hainuliwi kwako. Halafu watu watakujua kwamba wewe ni mkorofi kwenye ibada. Hatutamani watu wa aina hiyo. Tunatamani sisi sote tuonekane wanyenyekevu mbele za Mungu aliye hai. Ndio. Mbona tunapoingia kwenye vyumba vyetu vya kulala vya kawaida tunatoa viatu nje, tunaingia na nyayo. Si tunaheshimu kile chumba, si ndio? Usiingie na matope na nini, si ndio? Basi hata hapa tuingie kwa unyenyekevu huo. Sio kwa kutoa viatu, hapana, lakini unyenyekevu wa moyo. Yaani mtu akikuona unaingia, ajue huyu anajua anaingia kanisani. Sio unaingia kwenye mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi na Chadema. Tukuone kwamba mwenzetu anajua hapa mahali ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, akupe moyo wa unyenyekevu, akupe moyo wa hekima, kwamba ujue kwamba ibada ni mahali patakatifu. Ibada ni mahali pa kuvuna baraka zako na nguvu zako. Ibada ni mahali pa uzima wetu. Ibada ni mahali pa uzima wetu. Kuna wimbo mmoja naupenda sana, naomba tuimbe. Fungueni vitabu ile beti moja tu. Wimbo mmoja naupenda sana. Nadhani huwa tunaimba pia wakati wachungaji wanaingia, umezoeleka sana ule wimbo. Mungu yupo hapa. Sisi tumekuwa tukiimba sana ule wimbo eh? 233, beti moja tu inatosha. Yaani ule wimbo ukae sasa, lile beti moja likae moyoni mwako. Mungu yupo tumsujudie, tuche tukamtumikie, yu pamoja nasi, nyamaze wote. Mungu wetu litaja jina lake njooni tumpeni sadaka. Naam, kila unapoingia kwenye ibada moyo wako useme Mungu yupo hapa, tumtumikie, tumnyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na sadaka ya kawaida pengine kabla ya tukio la ubatizo. Ninaomba mpango wa sadaka mlizoziweka wenyeji mtaniongoza, lakini natamani sasa kuwe kuna uimbaji alafu ile ya kumtii Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, Bwana ndio ngoja mbingu. 363. Bahati mbaya kile kitabu kikubwa toleo la kwanza sina, lakini na kile kitabu kidogo toleo la mwisho ukurasa wa 363, ubatizo wa watoto, kurasa pale chini. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa Mungu. Tuombe.
Watoto hawa ambao wanakaribishwa katikati ya urithi wako kuwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, na kuwafikia ahadi ya uzima wa milele mliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo akachukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu. Ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mjibu kwa kukiri ile imani ya mitume. Naomba washarika wote hapa tusaidiane. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi. Asante washarika, naomba tuketi.
Kwa msaada wa
Nawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Namkataa shetani.
Namkataa Shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako,
Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya usharika huu wa Tunduma mjini kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Kama ndivyo, mseme kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Wapendwa washarika, wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine katika usharika wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana Yesu Kristo. Washarika, naomba tushirikiane ile maneno, kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto wa Yordani akawa moja na sisi wenye dhambi, akatufunulia Mungu wetu wa kweli, ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Twaombea watoto hawa, uwape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Mjalie kila mtoto aliyebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa Kubatiza Blessing katika jina la Mungu Baba na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea kukiri imani yako ya Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho Mtakatifu wako, umuimarishe kuwa wako daima. Amen. Amefuata Beauty John Sanga. Beauty John Sanga na kubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nami nakutilia alama ya msalaba usoni. Lala vizuri mwanangu. Na kubatiza Bright John Sanga katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, umpokee katika kundi lako, nami na kutilia alama ya msalaba. Uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Bwana, umpe mtoto huyu Roho Mtakatifu wako, umuimarishe kuwa wako daima. Amen. Mbinguni, tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi walinde, wasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni wape fungu lao mbinguni ulilowaahidia pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Vijana yale maandiko mengine wote. Baba yetu wa mbinguni, sisi tulio. Amen. Sasa kazi ya wadhamini mbarikiwe imekwisha. Wale wazazi wanaoshiriki sakramenti ya meza ya Bwana warudi hapa tuweze kufanya maombi kwa ajili yao.
E Bwana wangu, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe. Nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda mimi. E Bwana wangu, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe. Nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda mimi. Nitakusifu Bwana wangu, sababu uliniponya na kunipa uwezo wa kukutumikia. Nitakusifu.
Asante kwa ajili ya ubatizo, tendo jema katikati ya watoto wako. Asante kwa yote, asante kwa maungamo. Na sasa Bwana Yesu, watoto wako hawakuja mikono mitupu katikati ya ibada hii. Wamekuja na sadaka zao, wamekutolea wewe Mungu. Uzibariki sadaka hizo, uzitume zikafanye kazi ambayo umekusudia shambani mwako. Na sasa tunaondoka watoto wako mahali hapa, tunakuomba utubariki, utujalie neema, kila aliyeingia katika nyumba yako hii, e Bwana ukambariki na kumtunza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie na kutawala milele, utusikie kuomba kwetu. Amen. Bwana akae nanyi.
Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi kila mmoja kwa sala yake ya kimya. Naomba wazee wa kanisa, barikiwe na Bwana kwa huduma njema. Mungu awabariki sana. Yesu asifiwe. Tunapoimba la tatu, tuwe karibu, tushikane mikono, tutashirikiana tena mwishoni. Tukae mkao wa duara. Haleluya. Jina
Mezani hapo tushikane mikono kama mchungaji alivyosema, tuimbe tena.
wangu Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Naomba tuenende kwa amani ya Bwana. Sasa na Mungu abariki. Hamna mnara.
Miti anaitwa mti wa uzima, mtetezi wangu yuhai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai, mtetezi wangu yuhai. Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yuhai. Ukifika kwenye miamba anaitwa mwamba imara, mtetezi wangu yuhai. Hata kwa watawala Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, mtetezi wangu yuhai. Mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wangu yuhai. Mtetezi wa maisha, mtetezi wa kanisa, mtetezi wangu yuhai. Tuimbe,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai,
tuimbe, tuimbe leo, tuimbe, tuimbe.
mtetezi wangu.
Bwana Yesu, leo ni sherehe mbinguni na hata hapa nyumbani kuna sherehe. Ninawaleta mikononi mwako Mungu watoto hawa pamoja na wazazi wao. Ninaachilia ukoo mzima na familia nzima hii, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakualika ukatawala ibada hii na sherehe hii, e Mungu wa mbingu na nchi. Kila mmoja anayekuja mahali hapa, Roho Mtakatifu kamfunike kwa damu yako, kaachilie uwepo wako na malaika wa zamu akaiguse nyumba hii Bwana, ukawatumikie watoto hawa usiku na mchana, uwalinde katika jina la Yesu Kristo. Tunawaleta kwako wadhamini wao. Roho Mtakatifu uendelee kuwagusa na kuwasaidia waweze kuwalea watoto hawa sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ninazifungua sherehe hizi katika Kristo Yesu nimeomba, amen. Amen. Mimi kwa niaba ya Wakristo wenzako na kwa wazee wa Tunduma Stesheni hawajabahatika kufika, nikupe hongera na pongezi sana. Barikiwe sana wazee. Asante sana. Amina, amina. Asante sana. Yesu abariki sana. Grace.
Huyu ndo nani wewe? Morrison. Morrison, barikiwe sana. Asante sana. Ndugu zangu, mimi ni wakimbie hata kama hawajafika kina baba, nina majukumu mengine kidogo. Kumbe wameshafika. Asante, kumbe wamekimbia wameshafika. Nishukuru sana.
Birthday yote.
Amen.
Amen.
Birthday ya ubatizo.
Haya bwana.
Tumezaliwa upya. Asante. Sisi tumeingia na viatu.
Sawa.
Sasa na ninyi mbarikiwe hivi mlivyo.
Ya, sawa, ndio, asante.
Hivi mimi nitaka kukimbia.
Sawa.
Sawa, mbarikiwe kwa sababu mmewahi mapema sana. Yesu awabariki sana. Niwashukuru kwa sababu wazazi wetu wamekwisha kufika, na mimi nilitangulia mapema hapa ili kuikabidhi ibada hii na sherehe hii mbele za Mungu wetu aliye hai. Kwa nimeshakabidhi kila kitu, kinachotakiwa sasa hivi ni kusherehekea. Nikushukuru sana Baba Mchungaji Ruila kwa ajili ya tendo hili kubwa ambalo umelifanya siku ya leo.
Asante sana.
Niko hapa kwa niaba ya wazee wenzangu na Wakristo wenzake. Mimi ni mzee wa kanisa wa John. Kwa nikushukuru sana baba kwa ajili ya hili zima ambalo umelifanya.
Asante sana.
Na nilete utambulisho, huyu ni baba mchungaji ninakotokea mimi kijijini. Kwa hiyo usharika wa Idende, mimi nikitoka hapa Tunduma napokelewa na baba mchungaji. Kwa hiyo nimefurahi kwamba baba amekuwepo hapa, na nikutakia safari njema atakapokwenda tutaonana.
Sawa.
Sipoonana lakini tukutakie safari njema.
Asante sana.
Mungu akutangulie na nikutakie baraka za Mungu kwenye huduma yako unapoelekea kule Makete Idende.
Asante. Asante sana. Mwalimu sana.
Na Kristo Yesu atangulie usafiri ambao utasafiri nao.
Asante sana.
Damu mbichi ya Kristo iendelee kukutia nguvu katika utumishi ambao nao.
Asante sana.
Barikiwe sana na Bwana. Barikiwe sana.
Asante sana.
Baba, Mwalimu. Asante sana. Mwalimu sana.
Asante sana.
Mwalimu Rui.
Mwalimu sana.
Asante sana. Mwalimu Rui baba. Nyajabu. Mwalimu. Asante sana. Asante. Amina.
Utampigia mchungaji simu.
Amina.
Mwambie nimemwacha kule alikokubatiza.
Bila shaka nitampigia simu.
Mpigie tumjulishe.
Sawa baba. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mwalimu sana. Asante.
Uongozi wa kanisa umetupatia bahasha hii.
Tunawapongeza watoto wetu hawa kwa kufanya hili. Amina. Vile ni ghafla kwa tumeshtuliwa, lakini watapata soda au juisi watoto hawa. Nashukuru sana. Asante sana. Basi nikimbie.
Yeah, yeah. Oh, relax, oh, relax. We Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila andiko landikwa kwa hila, nafuta andiko la hila. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila andiko landikwa kwa hila, nafuta andiko la hila. Imeandikwa nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata Mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Mimi na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, oh. Mwenyewe amesema na relax, na relax, na relax, oh. Atanipa utajiri wake. Na relax, na relax, na relax, oh. Atanilisha kama ndege angani. Na relax, na relax, na relax, oh. Atanipamba kama ua kondeni. Na relax, na relax, na relax, oh. Yesu akisema atafanya. Na relax, na relax, na relax, oh. Neno lake ni amina na kweli. Na relax, na relax, na relax, na relax. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana huyo atanipa mahitaji Yesu mwenyewe amesema kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nangoja atimize na relax, na relax, oh. Wangu, nangoja atimize na relax, na relax, oh. Oh, na relax, na relax, oh. Oh, Yesu, relax, na relax, oh. Na relax, na relax, oh. Oh, na relax, na relax, oh. Yes, we. Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, oh.
Hata tukio hili limefanya nini? Limetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi uliokubali kuingia tena kwa kina Sanga, tunakushukuru. Na watu wote ambao tumeweza kushirikiana, sisi wote ni wazazi. Mungu awabariki sana. Mimi kwa ufupi nimefurahi wajukuu zangu kupata ubarikio. Vile vile ninataka niwaambie wanangu mawili au matatu kwamba Mungu ameweza kuachilia zawadi hii katikati ya ndoa. Ninaomba muongozo na nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwafikisha mahala fulani ambapo Mungu anapenda watoto waweze kuwa. Tusiweke kama pambo tu, lakini Inatakiwa kuwa na nguvu ya rohoni. Nguvu ya rohoni ni pamoja na kwamba kuwafundisha watoto neno la Mungu, kuwakanya pale wanapokosea, na muwe wa kwanza nyinyi kwenda ibadani kusudi na watoto wafanye nini? Waweze kuiga mienendo yenu. Kwa maana nyie mkiwa wavivu, watoto hawataweza kufanya nini? Kwenda ibadani. Vile vile hawataweza kuhamasika. Kwa hiyo wanangu, tumtafute sana Mungu, lakini ni pamoja na kushiriki ibada zile za nyumba kwa nyumba. Nadhani sijui ni siku ya Jumamosi, Jumamosi na Ijumaa.
Jumamosi na Ijumaa.
Siku zote ukianza na Mungu mambo yako yanaenda safi, lakini ukimweka nyuma Mungu alafu mambo yako mbele, utaweza kushindwa. Mungu awabariki sana. Mi naomba mshikamane, muwe pamoja ili kusudi muweze kuwalea wajukuu wetu vizuri. Mungu awabariki sana.
Welcome to the Music Surgery.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Lelelele, nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Yeah. Na nilipo huenda kuna wengine wanapata mani. Zamani huko nilishakataliwa na watu wa nyumbani, kile kidogo ninacholalamika, lakini nimepata. Wengine huko wamepambana, wamekosa kabisa.
Kazi yenu pia. Mimi nitumie nafasi hii, sikufikiri kwamba ningekaribishwa hapa nyumbani. Nilifikiri tukifika ibadani tunakuwa tumeshamaliza kazi ya madhabahu basi, lakini kwamba mmetuheshimu kwa niaba ya mchungaji wa usharika, mmetuheshimu kutukaribisha nyumbani mwenu. Mungu awabariki sana.
Mungu abariki kwa ajili ya kutulisha na kutunywesha, lakini tumefurahi pia. Mimi niombe, ninaomba niondoke kwa sababu asubuhi pia nimeombwa kuendesha ibada au sala ya maombi ya Morning Glory. Kwa hiyo sisi hatujawahi kuizoea kazi ya Mungu, tunaiogopa. Yaani kila siku kazi ya Mungu ni ngumu tu. Kwa hiyo nitaomba niwaachieni, lakini natamani Yesu alisema mkiingia kwenye nyumba za watu wangu, wakiwakaribisha, wakiwapa chakula na maji, mnapotoka mkaache baraka. Mimi naomba nifanye sala tu kwa ajili yenu na kwa ajili ya sisi sote. Naomba tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante Bwana kwa wema wako mkubwa katikati ya maisha yetu. Asante kututunza tangu tulipoanza ibada saa 10 pale kwenye makao yako. Asante kwa ajili ya wema ambao watumishi wako wamefanya kwetu. Mimi mtumwa wako, wamenikaribisha nyumbani mwao, wameniheshimisha, e Bwana, maana yake wamekuheshimisha wewe uliyeniumba na kunipa kazi hii. Wamenipa chakula na maji. Ninaomba Bwana Yesu sasa kuacha baraka zitokazo kwako kwa ajili yao, kwa neno lako kwamba kwanza mkikanyaga mahali popote nimewapa kuwa penu. Na mimi mtumishi wako kwa mara ya kwanza kabisa sijawahi kuwaza wala kufikiri kwamba naweza kuingia mitaa hii, lakini mpango huu Mungu ulikuwepo hata kabla misingi ya dunia kuwekwa, kwamba nitakuja kufika mahali hapa. Na mimi nakushukuru sana Mungu kwa ajili ya mipango yako ambayo haijawahi kubadilika. Asante kwa ajili ya vijana wetu wenye nyumba, wazazi wetu, watoto wetu. Asante kwa ajili ya wazazi wao, ndugu wote, majirani na kinasanga wote. Ninakuomba Bwana Yesu ukawabariki. Kwanza ukawabariki watoto wetu waliokwenda kubatizwa leo. Kama tulivyoomba pale kanisani, wajalie maisha marefu watoto wetu hawa na wajukuu zetu hawa. Wape maisha marefu yenye baraka, wakafanikiwe sana katikati ya maisha yao, wakafanikiwe sana watoto hawa wanaposoma. Watoto hawa wakawe kichwa wala wasiwe mkia katikati ya elimu, maana neno lako linasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima. Na mimi Mungu niliye mtumwa wako kabisa, ninayofanya kazi yako nikijua Mungu upo, ninaomba neno hili likasimame, ardhi hii ikasikie, na mbingu na anga visikie. Watoto hao wote na watakaofuata, naomba Bwana Yesu wakafanikiwe. Wabariki wazazi wao, wabariki na kuwatunza na kuwalinda, wafanikishie katika kulima, kama wanalima, kama wanafuga, kama wanafanya biashara, kama wanafanya kazi mahali popote. Kafungue milango ya madirisha mbinguni kwa ajili yao, wakafanikiwe sana, wakabarikiwe sana. Na mimi Mungu nayaomba haya kwa sababu wewe ndiye uliyenituma kwamba wakinikaribisha nyumbani mwao nikaache baraka. Na mimi naomba haya kuomba kwako ukawabarikie. Wabariki baraka za mwilini, pia wabariki baraka za rohoni. Naweka mikononi mwako familia yote. Tukio hili sio la mtu mmoja, tukio hili ni la familia kubwa, la majirani wengi. Hao nao kwa nafasi zao kawabariki sana. Na kwenda kinyume kabisa na kila roho zote za yule muovu shetani, roho za magonjwa, roho za vifo zote. E Mungu, nakataa. Natangaza kiama kwa shetani akimbie, kwa sababu ana miguu ya kukimbia, lakini pia hata sauti hii aisikie, kwa sababu ana masikio. Bali neema yako ikasimame katikati ya nyumba hii, ikasimame katikati ya maisha ya watoto wetu na ndugu zetu na kinasanga wote. Kawabarikie Bwana pale walipotoa fedha zao kwa ajili ya kutukarimu sisi wageni, kwa kuwa wamekukarimu wewe mwenyewe Mungu, basi ukawarudishia. Ukafanyike kama yule mama wa Sarepta aliyempa mtumishi wako Kile kikombe kimoja tu cha unga akaamua kumkandia mkate mtumwa wako, na baada ya hapo mafuta hayakuisha tena wala unga haukuisha tena. Na mimi nakuomba, walipotoa fedha zao, Mungu kafungue milango upande wa pili, fedha zao zikaweze kurudi, uchumi wao usiyumbe kwa ajili ya sherehe hii, bali ukapande zaidi na zaidi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua we ni chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu.